Bas, asanteni sana ndugu waheshimiwa wabunge, baba maaskofu mliofika hapa na viongozi wa dini, masheikh mliofika hapa, ndugu wananchi wa Kilifi na mahasla wa Kenya hii, hamjambo? Asalamu alaikum. Similani, Mjisimila, Malamazo, Vihivyo, Mbula ya Pevo, Mloganji. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione salamu. Bwana Yesu asifiwe. Bas, mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Kilifi. Nimekuja Kilifi hii tangu nichaguliwe kama naibu wa rais, nafikiri mara karibu 30, na nimekuja huku Kilifi mpaka nikapawa jina Tanga Tanga kwa kutembea huku, lakini nimetembea Kilifi kwa mapenzi na sija kuja hapa kwa kushurutishwa. Nimekuja hapa kwa kupenda na nimekuja hapa kwa shughuli za maendeleo za sehemu hii ya taifa letu la Kenya. Napenda kuchukua nafasi hii kwa mkutano huu wa viongozi, kwanza kusema shukurani kwamba tulikuja hapa na Mheshimiwa Rais na viongozi wengine tukaomba nyinyi nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya, na mulitupatia nafasi hiyo kwa kura zenu na kwa maombi. Hata ingawaje mlipatia ndugu zetu kura nyingi kutuliko, lakini bila zenu hatungeshinda hata kama ilikuwa chache. Mimi nataka niseme asanteni sana. Shukrani nyingi kwa urafiki wenu na ushirika wenu ili tuweze kuambatana pamoja katika kujenga Kilifi na kujenga Kenya. Mimi nawashukuru sana. Kuna mambo tumeshirikiana na watu wa Kilifi na niliwaeleza pale mbeleni ya kwamba serikali Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi tunaendesha ni serikali ya Kenya na inashughulikia Wakenya wote bila ya kujali wamempigia kura nani, wamepiga kura upande gani. Taifa la Kenya, wananchi wote wanalipa ushuru na wanastahili kuhudumiwa na serikali ya Kenya. Na kwa sababu hiyo ndio tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunasukuma harakati ya kubadilisha Kenya, lazima Kilifi iwe katikati ya mipango hayo. Na ndio sababu hiyo kuna barabara nyingi tulikubaliana na watu wa Kilifi ya kwamba wakati tunashughulikia barabara za Kenya, lazima tushughulikie za Kilifi na Pwani. Na mimi nataka niseme kwa kukubaliana na viongozi wenu, barabara tumejenga kutoka Malindi mpaka Salagate kilomita 120 na imekamilika. Barabara tumejenga kutoka Mariakani mpaka Mavueni hapa kilomita karibu 40 zimekamilika. Ni kweli ama si kweli? Barabara tumejenga kilomita 50 kutoka Mariakani mpaka Bamba na imekamilika. Tumetengeneza pia barabara kutoka Sabaki pale daraja Imeenda mpaka Marafa, karibu kilomita 36, karibu inakamilika, imebaki sehemu kidogo. Ni kweli ama si kweli? Na kuna zingine ndogo ndogo, na mumetuuliza vile Owen amesema, mkatuambia ya kwamba ile safari ya Bamba bado kutoka upande huu wa Kilifi imekuwa Rero kutoka huko Mariakani, lakini bado ni Machero kutoka huku Kilifi. Na ndio sababu hiyo sasa tumetangaza kandarasi ya kujenga barabara kutoka hapa Kilifi mpaka Bamba, na hivi karibuni contractor atakuja hapa ili aanzishe ujenzi wa barabara hiyo, iwe ni Rero kutoka huku Kilifi vile iko Rero kutoka kule Mariakani, si ni kweli? Vile vile, kwa sababu tunataka kurahisisha mambo ya kwenda Mombasa. Wengi wenu mara mnaenda kutafuta mambo kule Mombasa, na tunajua kuna msongamano mkubwa pale kwa feri, kwa daraja. Sasa tunataka kupanua iwe dual carriageway, barabara kutoka Mombasa mpaka Malindi. Awamu ya kwanza inakuja mpaka mahali inaitwa kwa Kashengo somewhere hapo mbele, kwa Katengo ama anaitwa nani huyo mtu huyo. Sasa hapo ndio awamu ya kwanza. Saa hizi tumetangaza kandarasi ya kujenga hiyo barabara, kuifanya iwe dual carriageway, na baadaye tunataka kuiunganisha moja kwa moja mpaka Vanga, iwe dual carriageway, ndio usafiri katika jumuiya ya East Africa iwe ni usafiri wa rahisi. Nimekuja hapa vile vile kwa mambo ya maji. Tuliweka pesa karibu bilioni 3 hapa Baricho, maji ambayo inakuja hapa Kilifi na maji inaenda Mombasa. Tumeweka mradi mwingine wa kwenda sehemu ile ya Magarini na Malindi. Nilikuja mpaka hapa mji huu, kuna tank kubwa tumejenga hapa katika kuanzisha harakati ya kuhakikisha kwamba mko na maji, kwa sababu tunajua maji ni muhimu. Mbali na barabara, ni lazima tuwe na maji. Tuko na miradi mingine miwili makubwa hapa Pwani, mradi wa maji wa Mwache na wa Mzima ambayo kidogo tumepata matatizo, lakini tunayakamilisha ndio tutimize wajibu wetu kwa watu wa Pwani ya mambo ya maji. Vile vile masomo ni jambo la muhimu katika taifa letu la Kenya, na vile mmesikia viongozi hawa wamesema, katika ile kutafuta suluhu ya nafasi za kazi kwa vijana wetu, tukatambua ya kwamba vijana wengi hawawezi kupata nafasi ya kufanya kazi. Wengi wao hawana ujuzi wowote, hawana taaluma zozote, na ndio sababu hiyo tumejenga colleges 5 mpya hapa Kilifi ya Technical Training College, ndio tuhakikishe ya kwamba vijana wote wanaokamilisha form 4 wanapata nafasi ya masomo ya ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine, ili tuwatayarishe katika nafasi za kazi wakati tunakamilisha mpango wetu wa Big Four. Na ndio sababu hiyo nawauliza vijana wa hapa Kilifi ya kwamba mko na nafasi. Owen Baya amesema tunajenga college hapa ya teknolojia TTI. Tumeweka shilingi milioni 50 ya kwanza, tutaongeza ingine milioni 60 ya vifaa. Tumekamilisha college ya Malindi, tumekamilisha college ya Kaloleni, tumekamilisha college ya Rabai, Tumekamilisha college ya Magarini, na hizo nafasi zote ni ili vijana wa Kilifi wajumuike na vijana wa Kenya katika nafasi ya kupata ujuzi wa ufundi na teknolojia, ndio wawe na katika hali ambapo wanaweza kushughulika katika mambo ya maendeleo ya taifa letu. Tumejenga college, tumeweka pesa ya kuweka vifaa, tumeajiri waalimu na tumeweka basari ili kila kijana ambaye ataenda kusomea ufundi na teknolojia tumpatie pesa shilingi 30,000 kila mwaka, kila kijana waweze kusoma, ndio wawe tayari katika kupeleka taifa lao mbele. Vijana wa hapa Kilifi, mimi nawaomba kwa heshima, msibaki nyuma. Hatutaki siku ikifika tukisema tunataka masons, tukisema tunataka carpenters, tukisema tunataka plumbers, tukisema tunataka electricians, wakosekane wa huku Kilifi, watoke sehemu zingine. Tunataka vijana wa Kilifi wachukue nafasi hiyo, kwa sababu ni nafasi yao ya haki. Vijana, mnanielewa? Mimi nawauliza wazazi vile vile, they must take note of the opportunity that is available so that we can move together as a nation. Mimi vile vile nataka niseme ya kwamba katika hiyo harakati yote, pia hapa Kilifi tulikuwa na sehemu kubwa ya giza. Tumesambaza stima kiasi. Tulianza na watu ambao walikuwa na stima hapa Kilifi 2013 walikuwa ni watu 51,000. Leo tumefikisha watu 165,000 tumewawekea stima. Kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumefikisha watu 190,000. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba kila sehemu ya Kilifi inaunganishwa na huduma ya umeme, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaweka mwangaza sehemu hii na nafasi pia ya kutumia umeme huo kwa kuendesha biashara, kwa kufanya kilimo inapatikana kwa wananchi wa hapa Kilifi. Kilifi tunaelewana? Ndio mimi nawaulizeni, tunataka ushirika wenu, tunataka tufanye kazi hiyo kwa pamoja, na mimi najua ya kwamba watu wa Kilifi muko tayari na mumedhihirisha wazi ya kwamba mumeelewa umuhimu wa kupeleka kaunti yenu mbele kupitia kwa mambo ya maendeleo, sio siasa peke yake. Mimi nataka niseme ya kwamba nimefika hapa leo ili tukubaliane vile tutatembea pamoja mbele ya maaskofu hawa na mbele ya mashekh walio hapa, ikiwa ni mchana na hakuna pa kuficha. Mimi nawaomba tuwe washirika, nawaomba tutembee pamoja, tuunde serikali ya 2022 pamoja na tujenge taifa la Kenya pamoja. Nataka munielewe watu wa Kilifi, mimi sihitaji wafuasi na mimi sihitaji ng'ombe. Mimi nahitaji wananchi wenye akili, wenye wanatumia uamuzi wao. Tuwe washirika, tuwe partners, ndio tuweze kuunda serikali ambayo ndani yake iko mawazo yenu na mapendekezo yenu, ndio tuweze kujenga Kenya kwa pamoja. Sijui kama tunaelewana. Ndugu yangu Owen Baya, dada yangu Aisha Jumwa, rafiki yangu hapa Paul Katana na viongozi hawa wengine wa Kilifi, nikizungumza pamoja na wapwani wote, mimi nawauliza ya kwamba Waswahili husema ukiona vyaelea Jua vimeundwa, havielei bure, zinaundwa. Na waomba tuunde pamoja, na tukiunda pamoja itaelea. Sijui kama tunaelewana. Nakubaliana na askofu. Wakati nilikutana na askofu huyu na maaskofu wengine, niliwakumbusha pale ametukumbusha kwa Biblia, Amos 3 mstari wa 3. Hakuna vile wawili wanaweza kutembea pamoja kabla hawajapatana. Na ndio sababu hiyo mnajua mimi ni kiongozi deputy party leader wa Jubilee. Aisha hapa ni watu wa ODM, wengine huko ni watu wa kitendawili, lakini sote tumekubaliana ya kwamba tunataka kutembea pamoja. Sijui kama watu wa Kilifi mnakubali ya kwamba tutembee pamoja, tuunde pamoja ile serikali iko mbele hapo. Na mimi nasema hivyo, na mimi nataka niwaangalie macho kwa macho, na niseme mchana, na niseme mbele ya maaskofu na mashekhe na mbele yenu nyinyi viongozi ya kwamba mimi nataka watu ambao tutashirikiana pamoja na wao. Sina haja na watu wa kunifuata bila kufikiria. Sina haja na wafuasi. Mimi sihitaji ng'ombe, mimi niko na ng'ombe nyumbani. Mimi nahitaji wananchi wenye akili timamu ambao nitaongea na wao, tukubaliane, tupange na wao, ndio tuweze kutimiza malengo yetu pamoja. Na ndio mimi naambia wewe ndugu yangu Owen Baya, wewe ni msomi kama vile mimi. Haya mambo yote uliyoyasema, mambo ya korosho, mambo ya mnazi, mambo ya uvuvi na yale mengine yote, mimi nakwambia rafiki yangu, wewe uandike manifesto ya hii wheelbarrow, tutembee pamoja, na uweke hiyo mambo yote ndani kule. Wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ni msomi, na hata ukipenda uwe katibu mkuu wa hii chama, hakuna shida, ndio uandike vizuri, ndio mambo ya pwani huku yasisahaulike, na uweke yawe katika kipaumbele, na uweke katika hiyo umesema the first 100 days, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba yale yaliyosahaulika siku nyingi safari hii yakumbukwe mapema mapema. Sijui kama tunakubaliana watu wa Kilifi na wa Pwani. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Hebu mnisikize. Mimi nimekuja hapa mara nyingi. Nimekuja hapa shughuli za barabara, nimekuja hapa shughuli za maji, nimekuja hapa mambo ya masomo, nimekuja mambo ya technical training colleges, nimekuja mambo ya stima, na nimetembea Kilifi kila sehemu, kwa sababu mimi niko na haja ya kujua vile wananchi wa Kenya wanavyokaa na mahitaji yao ni yapi, ndio tuweze kuyatatua matatizo ya Wakenya. Na ndipo niliwaambia ya kwamba Kenya hii, kwa mapenzi ya Mungu, tutabadilisha mjadala Kenya hii, na tutabadilisha mazungumzo Kenya hii. Na mimi namshukuru Mungu kwamba yale tulisema tutabadilisha, naona tayari mjadala imebadilika Kenya. Already, as we undertook that we are going to change the conversation in Kenya, today the conversation in Kenya has changed. In every meeting, every leader, every conversation is about the Hustler Nation and the wheelbarrow. Kila mkutano, kila mkutano, kila kiongozi wanasumbuliwa na mambo mawili.
Hustler na wheelbarrow. Mjadala umebadilika, hujabadilika? Mjadala umebadilika, hujabadilika? Zamani mjadala ilikuwa ni viongozi, ilikuwa ni mamlaka, ilikuwa ni vyeo. Leo mjadala ni uchumi, mjadala ni biashara, mjadala ni nafasi za kazi kwa watu wa chini, mjadala ni mama mboga na mtu wa mkokoteni na mtu wa bodaboda. Mjadala ibadilika ama bado? Si imebadilika? Na ndio mimi nataka niwaambie hivi, na nataka tukubaliane kwa heshima. Ndugu zetu wengine wanatuletea mambo ya matusi na hasira na kiburi. Sisi hatuna haja na hasira na matusi na kiburi. Nyinyi semeni mambo yenu kwa utaratibu, Wakenya wanasikiza. Sisi tuseme yetu kwa utaratibu, Wakenya wanasikiza. Waamuzi ni watu werevu, watajua hawa Wakenya ni nani wa kweli, ni nani mtapeli. Ni kweli ama si kweli, watu wa Kilifi? Kwa hivyo wale tunashindana na wao wanasema ya kwamba eti wanataka tujipange turudi nyuma kwa makabila. Sisi tunawaambia hatuna haja na makabila, sisi tuende mbele, tujipange, kila mtu na hustle yake, kila mtu na biashara yake, kila mtu na kazi yake. Huko ndio mbele tunakokwenda, haturudi nyuma kwa makabila zetu. Tunasema hivi, sio shida ya Kenya eti ni nafasi na vyeo ya viongozi. Shida ya Kenya ni nafasi ya kufanya kazi ya vijana mamilioni. Kila boma, kila nyumba kuna vijana wawili watatu wamekamilisha shule, hawana nafasi ya kazi. Wao ndio kipaumbele kwetu, sio nafasi ya vyeo ya viongozi wa taifa letu la Kenya. That is the difference. Tunakubaliana? Wao wanasema ati wanataka muundo wa mambo ya uchumi, eti uchumi ambao unaanzia juu, kampuni 2, 3, 4, 5, 10 zipate msaada wa serikali, zipanuke ndio ziweze kuajiri watu wengi. Sisi tunasema sisi tunataka kuanzia chini, wacha juu. Tuanze pale chini kwa mwananchi wa kawaida, biashara ziwe nyingi pale chini, watalipa ushuru, wataajiri wananchi na Kenya itabadilika kutoka chini. They believe in trickle down economics. We believe in bottom up economics where we start with the ordinary people. Tunaelewana watu wa Kilifi? Ndio mimi nataka niwaambie, wengi wananikejeli, oh, mbona deputy president anaongea mambo ya watu wadogo? Mbona deputy president anaongea mambo ya biashara ya mkokoteni sijui na wheelbarrow sijui na bodaboda? Mimi nataka niwaambie, mimi ninaelewa kwa sababu nimetembea Kenya mzima. Mimi mwenyewe nilikuwa nauza kuku barabarani, naelewa biashara ya mtu mdogo, na hiyo biashara ndogo, kwa sababu kuna Mungu mbinguni, na hawa maaskofu watawaambia. Kitabu ya Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 inasema Mungu atamtoa mnyonge mavumbini na atamfanya fukara na maskini waketi meza moja na wafalme. Hiyo ni Mungu aliye juu. Biashara ya huyu mtu mdogo siku moja, sijui kama tunaelewana. Yule anasukuma mkokoteni pale, tunataka tumuinue, kesho awe na taksi, kesho kutwa awe na matatu, siku nyingine awe na basi. Huyu wa kiosk tunataka kesho awe na mini, awe na market, siku hiyo ingine awe na mini market na awe na supermarket. Tunaelewana ama hatuelewani jameni?
Ni nani anasema ya kwamba lazima mtu awe maskini milele? Na mimi nataka niwaambie wale ambao hawataki tuanze chini kwa mwananchi mdogo, wawache madharau, wawache kiburi, wawache matusi. Kazi ni kazi, hata iwe ndogo tunaweza kuikuza kesho iwe kazi kubwa. Na ndio mimi nataka niwaambie, na nataka mnisikize vizuri, ndio mniulize pale mbele. Nimesema hivi kwa sababu mimi naelewa pale tunapokuza uchumi, that is where we must change our economic model. Pale tunakuza uchumi, siku nyingi tumekuza uchumi kutoka juu tukifikiria ya kwamba ndio itateremuka ikuje chini. Wale wako chini wamekwama, hawajafikiwa hadi sasa. Miaka 50 ya uhuru hawajafikiwa. Ndio sababu hii tunasema awamu ya pili ni kubadilisha mfumo wa uchumi. Badala ya kuanzia juu tuanzie chini. Yule mfanyibiashara wa pale chini apate msaada wa kufanya biashara, kwa sababu kuna watu milioni 16 Kenya hii hawana biashara, hawana kazi, na wako katika taifa letu la Kenya. Na pale ndipo kuna suluhu. Wale hawana kazi, hawana biashara leo, wakipata kazi, wapate biashara, watalipa ushuru, na Kenya hii tutakuza uchumi kutoka chini. Nyinyi mnaelewa mimi watu wa Kilifi, tuko pamoja? Na ndio mimi nawaambia hivi, leo tunaweka pesa ya CDF milioni 100 kila mwaka kujenga shule, kujenga ofisi ya chief, kujenga ofisi ya security na mambo yale mengine. Mimi nawaambia sasa, mbali na kuweka milioni 100 ya CDF, pia tutaweka milioni 100 ingine kila constituency kila mwaka ya kupatia pesa mama mboga na mtu wa mkokoteni na mtu wa wheelbarrow na yule wa bodaboda na yule wa biashara wa pale chini, pesa ambao hawatalipa riba ama hawatalipa interest, waweze kufanya biashara, ndio tuzalishe uchumi kutoka pale chini. Na mimi nataka niwaambie, mimi sisemi kwa mzaha. Mimi ni naibu wa rais wa Kenya leo, na mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Yale nawaambia mimi najua itatimika vipi. Wenzangu wengi wanajaribu kunikejeli eti serikali yetu hakuna kitu imefanya. Mimi nataka niwaambie ndugu zetu, serikali hii tumejenga barabara Kenya kilomita 7,000 za Kilifi hapa, nyinyi mnazijua. Ni kweli ama si kweli? Barabara ya Marafa iko ama haiko? Barabara ya Salagate iko ama haiko? Ya Mavueni hii hapa iko ama haiko? Tumeunganisha stima Kenya mzima, manyumba milioni 5 zikiwemo manyumba 100,000 hapa Kilifi. Tumejenga technical training colleges 140 Kenya, zikiwemo ya Kilifi North hapa saa hii inaendelea, ya Kilifi, ya Rabai, ya Kaloleni, ya kule Malindi, ya kule Magarini iko tayari. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo kuna kazi imefanyika, my friends. Wacheni ukora, wacheni utapeli. Wakenya wanajua ni lipi limefanyika. Mimi nataka niwaambie, tumekwama kidogo kwa miaka 3 iliyopita kwa sababu ile manifesto tulikuwa nayo ya Jubilee ilikuja ikasambaratishwa na mambo haya ambayo yanaendelea kwa sasa. Tukaambiwa eti mambo ya kubadilisha katiba ni priority.
Mambo ya kubadilisha katiba ndio nafasi za viongozi ipatikane ni emergency. Tukaambiwa mambo ya kubadilisha katiba ndio sijui mambo gani yapatikane ndio ya dharura. Ndio hiyo kazi inaendelea kwa miaka 3. Lakini nawahakikishia ile nafasi ambayo tulipanga ya vijana kupitia kwa program yetu ya manufacturing na housing, hiyo nafasi bado zitapatikana kwa mapenzi ya Mungu tukikamilisha hii maneno ambayo inaendelea kwa sasa. Na sababu hiyo nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Kilifi, nataka tuambatane pamoja. Sitaki eti tutaunda peke yetu, na sitaki ya kwamba Aisha aunde yake, Ruto aunde yake, Mwashetani aunde yake. Mbona tusiungane tuunde moja sisi wote? Yule alikuwa ODM atoke huko, yule alikuwa chama hiyo ingine atoke huko, sisi tukue pamoja. Mnasema tuunde pamoja jameni? Tuunde pamoja, ndio tuandike manifesto pamoja, ndio tupatane mchana mapema, mabishop na mashek wakiweko. Hebu nione wala wanasema tuungane pamoja, tuunganishe pamoja namna hiyo. Nasikizeni, nasikizeni. Katika Kenya hii, hasa katika siasa za Kenya, shida mojawapo ya matatizo ya siasa za Kenya ni utapeli, viongozi wakora, watu ambao wanadanganya wengine. Mimi nataka niwaambie, mimi nimeshirikiana na watu wa hapa Kilifi. Nilifanya kazi na Lucas Maitha, akasimama na mimi. Yeye wakati alikosa hakupata, nilimpatia awe chairman wa Kenya Bureau of Standards. Ni kweli ama si kweli? Mimi nilifanya kazi pamoja na mama mmoja wa hapa Kilifi anaitwa Sophie Kombe, akasimama na mimi, mwisho nikamfanya akawa ambassador kule Zambia. Ni kweli ama si kweli? Nimefanya kazi na kijana mmoja wa hapa Kilifi, jamaa anaitwa Nelson Zuya hapa, alikuwa candidate wangu wa bunge. Wakati hakupata, nilimfanya akawa chairman wa Jubilee. Mpaka saa hizi yeye ni mwenyekiti wa Jubilee, hata ingawaje saa zingine anashurutishwa kunipiga mimi, lakini namsamehe. Nilifanya kazi na mama mmoja hapa anaitwa Mshenga Mvita, si ni kweli? Wakati hakupata, alipokuwa anatafuta, nikamteua akawa senator katika bunge la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Nimefanya kazi na mama anaitwa Zawadi, si namna hiyo? Wakati walishindana na Amina Mnyazi, nilikubaliana na wao wamama wawili walikuwa wanashindana kiti kimoja, nikawaambia mmoja akipata, yule ambaye hatapata nitamteua awe senator. Amina Mnyazi akapata kuwa candidate, huyo Zawadi nikamteua, sasa yeye ni senator katika bunge la kitaifa, Senate ya Kenya. Si ni kweli? Mung'aro nilifanya kazi na yeye hapa. Leo yeye ni CAS, naibu wa waziri wa mambo ya ardhi. Ni kweli ama si kweli? Hawa watu wote nimeshirikiana na wao, akiwemo mbunge wetu ambaye alituacha Mustafa Idi. Wakati alikosa tukampatia kazi akawa chairman wa Coast Water. Huyo mama Amina Mnyazi tukamfanya awe director wa Coast Water. Ni kweli ama si kweli? Na hawa watu wote nimefanya kazi na wao na nimeshirikiana na wao, hata ingawaje hatukupata kura nyingi hapa, lakini nilitimiza ahadi yangu kwamba nitatembea na wao. Kwa hivyo kama mnatafuta mtu muungwana ambaye atatembea na nyinyi na neno lake liko na maana, mimi nimesimama hapa, niko tayari kutembea na nyinyi. Mimi naambiwa hapa Kilifi wengine mnawapigia kura zote, mwisho anaenda kutafuta watu wa kwao, wanawaletea nyinyi ndio wawe wabunge, sijui ndio wawe nini.
Hiyo ni siasa ya utapeli na siasa ambayo unabumbaza watu wengine waonekane ni wajinga, ati mwerevu ni wewe. Hiyo tabia lazima tuiache. Tuko pamoja ama tuko pamoja, ndugu zangu watu wa Kilifi? Muko tayari tushirikiane pamoja? Hii safari tutatembea pamoja? Hebu nione kwa mikono yenu kama mnasema tutatembea pamoja hii Kilifi. Mwisho, wacha niseme moja ya mwisho. Wale ndugu zetu, na mimi nataka niwashauri kwa heshima kubwa, kwa sababu wengine wao ni wakubwa kuniliko. Niliwaeleza pale nyuma ya kwamba wale ambao walikuwa katika tunashindana na wao 2017, nilisema ni watu planless na clueless na watu rudderless. Shida ni kwamba bado wamekwama hapo kwa planless na rudderless na visionless. Mpaka saa hizi wameitwa demolition squad kwa sababu wamevunja NASA yao, sasa wameisambaratisha. Wamekuja tena wamevunja Jubilee yetu wakaisambaratisha tena. Saa hizi hawana mpango yoyote. Mpaka leo wako mahali walikuwa siku ile. Mimi nataka niwashauri, jameni, saa hizi hamujielewi. Mko upinzani, mko serikali, hamujielewi. Ni ile hali tu ya kuwa planless na kuwa rudderless. Jameni, na washauri tena kwa mara ya pili, mujipange mapema. Kama ni semina, anzeni mapema, na conference mkamilishe mapema, na retreat mkamilishe mapema, kwa sababu ni wazi kufikia saa hizi hata candidate hamuna, na tena mambo yatakuwa yale yale, alafu tena mtatusumbua kwenda kufanya fake swearing in. My friends, I am advising you, kwa sababu mi naona hawa wangwana kwa sababu ya kukosa mpango saa hizi wanazunguka karibu na sisi, wanamzunguka rais, wananizunguka mimi, na wanauliza eti sisi ati tuwaunge mkono. Sasa wewe ni uko na akili gani? Unangojea eti endorsement ya mtu wa Jubilee na wewe ni mtu wa chama ingine. Wewe kichwa yako inafanya kazi kweli? Honestly. Mimi nashangaa hawa wanaume. Mimi nawaambia my friends, kwa sababu wengi wao kazi yao sasa mpaka unajua kwa sababu ya kukosa mpango. Kenya hii, Wakenya wanangojea kusikia sera zenu. Sisi tumesema tunaanzia uchumi chini kwa mwananchi, nyinyi semeni yenu. Sisi tunasema tunataka hawa vijana wapewe kipaumbele kwa nafasi za kazi. Nyinyi mnatuambia mnataka vyeo, sijui mnataka mamlaka. Semeni ile mnasema, lakini leteni kwa wananchi. Wacheni kuzunguka kwa maofisi na fitina. Eti sijui fanyeni hivi, mnachochea fujo katika chama yetu ya Jubilee, na nyinyi mshaharibu vyama vyenu. Jameni, jipangeni, wacheni utapeli, mtakwama tena. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Tunaelewana? Ni mashangao makubwa. Ukiona mtu ambaye ako upinzani anangojea ya endorsement ya mtu ako kwa serikali, huyo mtu akili yake inapaswa kuchunguzwa. Lakini ya Mungu ni mengi. Hawa watu hawajielewi.
Lakini ndivyo mambo yalivyo. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba sisi tunataka siasa ya amani. Na mimi nataka niwaambie, wengi wao wanajaribu kuchochea mambo yasivyo. Ati oh, kuna mashindano kati ya matajiri na maskini. Hawa watu, hiyo ni siasa duni na ni ujinga mtupu. Maskini anamuhitaji tajiri, na ndio sababu tunasema huyu wa chini tumsaidie awe na mali. Hawa watu wamezoea siasa ya zamani, eti mmoja akipata ni kwa sababu mwingine amekosa. They are used, the people who are against the empowerment of ordinary people are people who are used to a win-lose formula. I want to introduce them to a new formula called win-win. We want a situation where we improve the situation of those at the bottom of the pyramid so that they can have money, so that they can spend their money and help the big businesses, because you have no use for people who cannot have the resources to spend in our economy. We want to improve the lot of the people at the bottom of the pyramid. It is good for everybody. It is good for the people at the bottom of the pyramid. It is good for the rich, because that is how we are going to grow our nation. Na ndio mnasikia eti wanafikiria ya kwamba ili Kilifi ipate lazima Mombasa ikose. Hapana, tuliwaambia there is a formula called win-win, and that is what we are looking after. Tunaweza kuwa washindi sisi wote, sio lazima mmoja apoteze ndio mwingine apate. We can all be winners, and that is what we are talking about. And that is what the Hustler Nation is about. It is about win-win, enabling everybody to be able to be something in this nation so that we can build this country together. Nyinyi mnanielewa watu wa Kilifi? Tutashirikiana pamoja, tutatembea pamoja. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana, na mimi nataka niwaambie ya kwamba ahadi mimi nawapa ya kwamba tutatembea hii safari pamoja, na sirudi nyuma, siendi kando kwa vyovyote, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, tutatembea hii safari pamoja. Tumekubaliana Wakilifi? Tumekubaliana. Mimi naenda kule Watamu kwa sababu kuna mahasla wa kule tunataka kwenda kuwasaidia, kwa sababu tunaamini hawa ambao wako na biashara ndogo lazima tuwainue, kwa sababu tukiinua yule yako chini, yule yako juu ako na uwezo, atajipanga na Kenya itaenda mbele pamoja. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tutatembea pamoja, tutakubaliana. Na mimi nataka viongozi hawa wote tukubaliane, tutafute uwiano, tutafute umoja, tutafute maelewano, ndio tuweze kutembea safari moja kama Wakenya. Hapa bado tuko na viongozi wachache. Mimi nataka niwakaribishe viongozi. Nataka Robi, wewe kuja. Tuko na wabunge hapa wa kutoka sehemu zingine. Huyu muungwana anaitwa Robi, yeye ni mbunge kutoka kule Kuria. Mnajua nyinyi watu wa Kilifi, mnajua Kuria iko sehemu gani?